Hili ni eneo la Mwenge jijini Dar es Salaam, ndipo yalipo haya maduka 32 ambayo yameteketea kabisa kwa moto. Na kwa mujibu wa jeshi la zimamoto, kama ambavyo tumezungumza nao, wametueleza kwamba moto huu ulianza majira ya saa 6 za usiku, na hadi wanafika hapa walifanya kila juhudi kuhakikisha kwamba moto huu unadhibitiwa. Na tumezungumza na baadhi ya wafanyabiashara wenye waliokuwa wanamiliki maduka haya na kutueleza kwamba moto huu umeteketeza mali zao zote. Katikati ya vilio vya wafanyabiashara walioathirika na moto huu, wapo ambao mpaka fedha zao zimeteketea.
Tulichukua hatua tukapiga simu kwenye jeshi la zimamoto. Baada ya hapo wakatuambia wanakuja, na tukaendelea kuwasubiria muda wa masaa hayo, walikuja kufika saa 7 mwishoni.
Tulijitahidi kuja hapa muda huo huo tulipopigiwa simu, lakini tukakuta moto umepamba sana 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 sana. Mpaka hivi ninavyoweza kuongea hapa hakuna hata kitu kimoja ambacho tumeweza kukiokoa.
Mimi kuna mdogo wangu aliyekuwa anafanya biashara katika fremu hizi, alikuwa anauza vipodozi, alipata mkopo wa benki takriban milioni 50 ambazo aliwekeza hapa kwa ajili ya biashara hapa. Kwa kweli hajaweza kuokoa kitu chochote.
Ni siku moja, tukio la pili ni katika eneo la Tangibovu hapa Dar es Salaam. Mafundi seremala katika eneo hili wanaeleza kupata hasara zaidi ya shilingi milioni 200 kutokana na kuinguliwa katika eneo hili lote na vifaa vyao vyote vya kazi kuteketea.
Jana tulikuwa tunafanya kazi asubuhi asubuhi, baada ya muda umeme wakaja mafundi wakawa wanarekebisha pale, umeme ukawa unatusumbua, unakuja unakata, unakuja unakata. Baadaye tukawasha mashine ikawa kwamba haileti tena moto, tukazima mashine tukafunga ofisi. Kuna mlinzi anakaa hapo kigorofani hapo, hasa akaona cheche zinatoka kama yani shoti, akaenda kutafuta bomba la maji akakuta bomba limefungwa. Baadaye tunapigiwa simu, tunakuja moto umeshapamba, yani hapo kwa haraka haraka sio chini ya milioni 200 na
Kila mtu hakuna alichotoa kwenye hizo ofisi. Kwa hiyo ni hasara tupu tu. Kama unavyoona mbao pale zote zimeungua, mashine nini, kila kitu kimeungua. Kwa tathmini hapa kila mmoja anapiga kulingana na alivyounguliwa yeye. Lakini kwa upande wangu mimi hapa ni kama milioni 40 hivi au 30. Ndio.
Tukio lingine ni kuungua kwa hosteli binafsi za wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Ardhi ambao hawakuokoa chochote.
Tunashukuru hakuna mtu ambaye amepata madhara kwa maana ya mtu, ila mali zote zimeteketea. Hii nyumba ina vyumba 8 na asilimia kubwa wanaokaa humu ni wanafunzi. Wanafunzi ambao walikuwa humu ni wanafunzi 14. Wanafunzi 10 ni wa kike lakini 4 ni wa kiume.
Wapo walionyoshea vidole jeshi la zimamoto kwa kuchelewa kufika katika matukio, lakini wenyewe wanaeleza walivyodhibiti madhara.
Mnamo majira saa 6 na dakika kama 36 tulipokea taarifa kwamba hapa Mwenge kuna frame za maduka zinaungua, na kwa muda huo kwa bahati mbaya tulikuwa gari letu lipo kwenye tukio. Kulikuwa na tukio la kuna watu wanaleta mbao kutoka mikoani wanatengeneza furniture maeneo ya Mbezi Beach. Kwa hiyo tulikuwa tuko kule na moto ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo tusingeweza kuacha tukio ambalo tumeshaanza tukaja hapa, lakini jitihada tulizofanya tukajaribu kuangalia wenzetu ambao wako karibu wanaweza kutusaidia.
Matukio hayo matatu yakawakutanisha viongozi mbalimbali wakieleza hatua walizochukua.
Tumeshaunda timu maalum ambayo inajumuisha wenzetu wa jeshi la zimamoto, jeshi la polisi, wataalamu wa ardhi, tuna TANESCO na vyombo vingine ambavyo watafanya kazi ya kuangalia moto huu hasa umesababishwa na nini.
Lakini pia wiki kadhaa pia zilizopita kuna mfanyabiashara mmoja aliattempt kuchoma soko la Mchikichini tu kwa sababu alikuwa anadaiwa milioni 20 na benki. Kwa hiyo mioto hii inapotokea, kuna jambo la kwanza inawezekana ni bahati mbaya, kuna jambo la pili inawezekana ni organized crime, ni watu wachache walioratibu ili hili liwe, inawezekana pia. Lakini jambo la tatu inawezekana ni uzembe wa kuacha vitu ambavyo vilishika moto baadaye, kwa sababu moto huu ulianzia ndani.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi na wadau wameendelea kuzitaka mamlaka kuweka mipango madhubuti ya kudhibiti wingi wa matukio ya ajali za moto ambayo yameshuhudiwa katika siku za hivi karibuni. Ahimidiwe Olotu, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.